Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala nabiyyi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu wa ba'd. Kama ilivyokuwa ada yetu, dakika chache tufikishe risala yetu ya Eid. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza kutuwafikia kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aitimize furaha yetu hii kwa kutuingiza katika Babu Rayyan, katika milango ya pepo yake ambayo kwamba imeandaliwa hasa kwa wale wenye kufunga. Atujalie ni wenye kuwa na istiqama katika kipindi hichi cha baada Ramadhan, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, risala yetu kwa ufupi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu katika zama zetu, kukawa kuna hii teknolojia ambayo kwamba tunaiona, na hasa tunapozungumzia swala la mitandao ya kijamii. Picha ya nje ni picha ya kheri ikiwa itatumika vizuri, lakini ikiwa tutavuka mipaka ya Mola Subhanahu wa Ta'ala itageuka kuwa ni adhabu na nikma kwetu sisi. Nazungumza haya katika kipindi ambacho kwamba kumepotea haya ndani yake kwa jumla, hasa hasa katika swala la mitandao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomzungumzia baba yetu Adam na mama yetu Hawa, na pamoja kuwa ni mume na mke, asema falamma dhaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma, walipokula katika ule mti uliokatazwa zilidhihiri uchi wao, ama ulidhihiri uchi wao. Fatafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Angalia maumbile ya mwanadamu, Kitaba, kimaumbile yeye ni mtu wa kujihifadhi na kujistiri, pamoja kuwa hakuna watatu wao, wako wao wawili na ni mume na mke, ambao kwamba kila mmoja ni halali kuona uchi wa mwenzake, lakini wakakimbia kujistiri baada ya kudhihiri uchi wao. Hii kuonesha ndio asli katika maumbile ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa huyu mwanadamu. Sisi imekuwa kinyume, Mwenyezi Mungu ametustiri sisi, ndo mwanzo tuondoa stara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kudhihirisha aurati zetu. Khitabu hii ni haswa kwa vijana na banati ambao kwamba wanajiita YouTubers na TikTokers na wale wanaojiita kama content creators. Leo inasikitisha ukiingia katika TikTok ama katika Instagram ama mtandao wote wa kijamii upate binti wa Kiislamu anakatika kiuno. Inasikitisha unapoingia katika mitandao ya kijamii upate binti wa Kiislamu yuko nusu uchi. Tumeingia katika yale aliyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tattabi'anna au la tattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira' hatta idha dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh, mutafata mienendo waliokuwa kabla yenu. Na leo sisi tuko nyuma ya magharibi kwa kile wanachokifanya. Maadamu lengo ni kukithirisha followers, maadamu lengo ni kuwa na likes nyingi, maadamu lengo ni kupata kulipwa na wenye mitandao kama yale, tumeghafilika kabisa na hudud na mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tukahalalisha uongo, lakini vile vile tukajivua nguo, lakini vile vile tukafanya kila ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakiridhi. Kwa sababu gani? Tunataka followers wengi, tunataka subscribers wengi. Twenda wapi? Haya iko wapi? Ama leo upate banati zetu wanapanda pikipiki na wamemshika kiuno rider, haya iko wapi? Nini mbaya? Tuelekea wapi? Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha alipozikwa Sayyiduna Abu Bakr na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hujra yake, alikuwa akiingia kwa mapana na marefu, anakaa anavyotaka. Lakini alipozikwa Sayyiduna Umar alikuwa akijistiri akisema kuna mtu gharibu sasa ameingia hapa, si mahram yangu. Yule alikuwa ni mume wangu na huyu mwingine ni babangu, lakini huyu si mahram yangu. Anazungumzia mtu amefariki, Ashazikwa, yuko katika kaburi. Yani watu walikuwa na haya na watu waliofariki. Sisi leo waliokuwa hai wala hatuonei haya. Al-Imam Ibn al-Qayyim alikuwa akisema al-hayau min al-haya, haya inatokamana na uhai na moyo wa mu'min. Hauwezi kuwa hai ukawa ni wenye kuelekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ikiwa hauna haya ndani yake. Nikimalizia na somo kubwa tunalolisoma katika kisa cha Sayyidina Musa alayhi salam na mabinti wawili wale wa Madian. Mwenyezi Mungu asema fajaat ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat, au fajaat ihdahuma tamshi ala istihya'in qalat, simama utakavyopenda. Akaja mmoja wale mabinti wawili, tamshi ala istihya, anatembea kwa haya, mwendo wake ni wa haya. Leo mabinti zetu wakienda mpaka wajirusherushe, mpaka barabara ipate habari kama kuna mtu anatembea juu yake, mpaka wadhihirishe mafatin zao. Zamani wakivaa na virinda ndani visidhihirishe sehemu zao za fitna, wakivaa mabuibui mapana ziwashike. Leo mtu ananunua buibui anakwenda kwa fundi, na la kusikitisha pengine mama ndo anampelekea fundi buibui la binti yake, mwambie lishike, akitembea ashughulishe watu njiani. Haya iko wapi? Ala istihya, anatembea kwa haya huyu. Ama ala istihya'in qalat, akasema kwa haya. Amekuja kuzungumza, sauti haitoki vizuri, pengine anababaika, anazungumza kwa haya. Wako wapi leo wanaozungumza kwa haya? Watoto wa kike wana ujasiri katika kuzungumza kuliko wanaume. Kwa hivyo hii nasiha naikadimisha nafsi yangu na ndugu zangu, na hasa kama nilivyosema mashababu na mabanati, tujipambe na sifa ya haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika Shamail, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashadda hayaan min al-adra'i fi khidriha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haya kushinda adhra. Adhra ni mwali ama msichana ambaye kwamba bado ni mwanamwali. Zamani katika majumba yao, na ni zama hizo za jahilia, lakini walikuwa na khidra katika nyumba, sehemu ambayo kwamba msichana anajificha anapoingia mwanamume ambaye kwamba ni mgeni. Watu wa kipindi hicho pamoja na ujahilia wao, lakini wana sehemu ambayo kwamba wanajificha wasichana wakiingia. Leo wasichana wetu, mtu akiingia nyumbani na si mahram, yeye ndo wa kwanza kujitokeza, hakuna kustahi tena. Rasulullah alikuwa na haya kuliko yule mwali ama mwanamwali katika ile khidri yake alipojificha. Na yeye ndio kudwa wetu, yeye ndio kiigizo chetu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tujipambe na sifa ya haya, ndio tutakuwa tumekamilika katika imani. Tusisahau vile vile, leo ni siku ya furaha, lakini furaha yetu tusijalie katika haramu, tutamkasirisha al-Haq subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile tusiwasahau masakin na muhtajin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ghunuhum an dhulli almas'alati fi mithli hadha al-yawm, watoshelezeni na udhalilifu wa masala ama kuomba katika siku kama hii ya leo, na wao wabaki nyumbani wafurahi, wapewe. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katokea ibada zakatul fitr. Kila am wa antum bikhair wa taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.